Mmesikia kwamba serikali imesema kutakuwako sasa na mbolea ya ruzuku. Haikusema ni mkulima wa korosho, ni mkulima wa pamba, ilisema wakulima wote kwa utaratibu ulioko na serikali. Hapa dapu ilikuwa inanunuliwa shilingi 150,000. Hapa ya kupanda, ya kupandia na nyingine zote zile na kukuzia. Urea hivyo hivyo. Sasa hivi inauzwa shilingi 70,000. Maana yake ni kwamba unamrahisishia mkulima maisha pale. Wanakwenda wanachukua, walikuwa wanachukua kwa 150,000 maeneo mengine. Sasa leo wanakwenda kuchukua kwa shilingi 70,000. Elimu inatolewa na ufuatiliaji ni wa hali ya juu. Ukisikiliza bajeti yenyewe ya kilimo sasa hivi unaona kabisa kwamba imekwenda imebasti kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kujibu swali hili la kusema kwamba unaonaje performance ya miaka 2 ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nasema kabisa, nakiri kwamba nimeangalia kwenye field kwa sababu napita kwa wananchi kule, imempa mkulima mdogo mdogo nafuu ya hali ya juu. Mkulima mdogo mdogo asiposhikwa mkono kama unavyomshika mtoto mdogo mkono akatishe barabara, atagongwa na magari. Msuli wa serikali ndio unaohitajika hapa, na msuli wa serikali unaona kwa kupitia rais.
MamaYukoKazini.